Jumatatu tarehe 19 mwezi wa pili 2018, nikusomea kurasa za magazeti ya michezo hapa nyumbani Tanzania, na gazeti la kwanza siku ya leo ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema siri Chirwa kubaki daa hadharani, na habari nyingine inasema Simba wakwepa hujuma Jibuti, waondoka kwa mafungu daa, Mavugo usafi kafu, na habari nyingine inasema Mlipili Juuko wafanye ibada uwanja wa ndege. George Lwandamina watoa presha Yanga Sports Club, na habari nyingine nasema Shabalala Jian wakwama airport Juma Almanusra. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo Neymar tumwachie Mungu. Huyo ni Xavi asema Ronaldo Neymar tumwachie Mungu. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema Aslay Nandy ni balaa. Conte aumiza kichwa jinsi ya kumdhibiti Messi. Hiyo ni gazeti la Bingwa, ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikiwa imepambwa na habari hizo kubwa. Na upande wa nyuma wa gazeti Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema pasua kichwa, Conte aumiza kichwa jinsi ya kumdhibiti Messi. Ni katika zile katika kuwania kombe la Champions League. Salah atangaza vita rasmi. Valverde afikia rekodi ya Guardiola. Na habari nyingine nasema Mourinho azidi kulia na mfumo wa VAR. Ernesto Valverde afikia rekodi ya Guardiola Barca. Hilo ni gazeti la Bingwa. Na gazeti jingine, gazeti Jangwani, hili gazeti la Yanga linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Manji ashusha salamu nzito. Manji ashusha salamu nzito. Wachezaji Yanga wapagawa, wajipanga kurudisha heshima. Na habari nyingine nasema Papi Shishimbi akabidhiwa timu. Anasepa Arsenal yaanza kujipanga bila Wenger. Na habari nyingine nasema profesa chuo kikuu amfunda ajibu. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Jangwani, na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jangwani unapambwa na habari picha kubwa ya huyu kocha wa Arsenal Arsene Wenger. Gazeti nasema anasepa Arsenal yaanza kujipanga kimaisha bila Wenger. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya wafuata wa Jibuti kitemi, Boko ndani Mavugo watemwa. Yanga wamtukana Chirwa, Simba wamkaribisha. Na habari nyingine nasema Yanga yampa hofu Mkude. Yanga yapaa wachezaji waahidi neema. Na habari nyingine nasema hali tete, Manji aongezewa chuma moyoni. Hilo ni gazeti Championi likiwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Championi unapambwa na habari kubwa inayosema Zidane asema kuinoa Real Madrid inachosha. Na habari nyingine nasema Salah ahidi mvua ya mabao Liverpool. Mourinho abwatukia Paul Pogba na Jones. Mourinho abwatukia Paul Pogba na Jones. Conte asema tupo tayari hao baka waje. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga ikivuka hapa tu imepeta. Lwandamina apiga hesabu kali. Na gazeti inaonyesha habari picha hapa wachezaji wa Simba wakiwa airport wakiondoka kuelekea Jibuti. Simba inataka rekodi Afrika, sio sifa bwana. Na habari nyingine nasema Mourinho abwatukia Pogba na Jones. Oku yajibu habari nyingine nyie. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema De Bruyne Salah vitani mwanasoka bora England. Na tetesi majuu, tupeni Aguero tuwape Hazard, au ni Chelsea. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache tu ambayo tumeweza kufanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Asante sana na Jumatatu njema.